Kimelewa sage, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mi zezeta.
Pole sana kaka yangu, haya ni maisha tu. Waliyekufanyia hivi Mungu atawalipa. Wewe ndo furaha yangu, siwezi nikakuacha wala kutelekeza. Tena ukapumzike.
Kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mi zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mi zezeta.
Kakaangu, naamini utapona tu, pumzika.
Kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mi zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta.
Sasa kaka ameenda wapi? Mbona simuoni? Atakuwa ameenda wapi tena?
Kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mi.
Jamani, mimi nini sasa hiki kinaendelea? Mbona sielewi? Kakaangu ndo furaha yangu, ameenda wapi tena?
Ah, kimelewa sage, oh no no no, ew. Mungu Baba, mie mja wako, napitia sa changamoto, japokuwa mi ni mtoto, napitia sana msoto.
Jamani, mimi kaka uko wapi?
Oh no, Mungu wangu, Mola wangu, Baba wangu, nibariki mi muja wako, napitia sana msoto, japokuwa ni mtoto, oh, Mola Baba nibariki mie muja wako, ni mbele zako, najitahidi mtoto yatima, mimi mtoto yatima, kaka yangu zezeta, mie mtoto yatima, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mi ni zezeta. Oh, oh, oh,
Jamani, mimi Mungu nisaidie.
oh, oh, oh. Oh no. Mi mtoto mdogo sana Mungu, japo napambana mi mtoto yatima Mola, japo maneno ya watu ni mengi sana Mola Baba, mie mja wako, nibariki Baba. Oh, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mi zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mi zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu mi zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta,
Mbona kaka ulikuwa unalia? Nimekutafuta kote huko sikuona, nikajua amekuiba. Mungu anaweza, nimekuona. Twende kaka.
Ah, kimelewa sage. Oh no no no. Ew. Mungu Baba, mie mja wako, oh, napitia sana changamoto, japokuwa mi ni mtoto, napitia sana msoto. Oh no, Mungu wangu, Mola wangu, Baba wangu, nibariki mi muja wako, napitia sana msoto, japokuwa ni mtoto, oh, Mola Baba nibariki mie muja wako, ni mbele zako, najitahidi mtoto yatima, mimi mtoto
Bwana, mitihani mikubwa, japokuwa niko mdogo, kaka yangu ndo hivyo. E Mungu nisaidie, wazazi wangu wote wameshafariki na kaka yangu naye yuko vile vile. E Mungu, naomba unisaidie akapate kupona kaka yangu, na sisi tuishi kwa amani. Hatuna baba, hatuna wala mama. Tusaidie Mungu, na sisi tupate kuishi maisha mazuri. Maisha gani ninayopitia Mungu? Nisaidie nikapate kusoma, nimsaidie kaka yangu. Mungu tusaidie, aliyemfanya hivi kaka yangu, na yeye akapate kupitia haya maisha, na sisi tukapate kuishi maisha mazuri, maisha ya amani.
Kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta. Unajua mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna vitu ambavyo nataka nikwambie, nikueleze kama mdogo wangu. Huu ni wasia mzuri sana endapo utausikiliza mdogo wangu, sawa?
Sawa sawa kakaangu.
Unajua katika haya maisha mdogo wangu, sawa, usimdharau mtu kwa kujua labda ana kasoro fulani. Usimdharau mtu, maanake huwezi ukajua kesho yako. Heshimu kila mtu, walemavu hata ambao sio walemavu, mheshimu kila mtu pasina kujali yupoje yule mtu au umemkuta katika mazingira gani. Kitu kingine nachokusihi zaidi, uwe ni mtu ambao hata kama ukikuwa mdogo wangu, uwe ni mtu wa kutoa, uwe ni mtu mwenye moyo wa kusaidia watu pasina kujali mkubwa, mdogo au mkubwa. Au usiangalie kwa vile labda huyu mtu bana hana akili vizuri pengine. Hapana, heshimu kila mtu, sawa. Huu ni wasia ambao ni mzuri sana. Hata mimi nimekuwa nikifunzwa na wazazi wangu mpaka nimekulea mdogo wangu mpaka umekuwa umefikia hapo. Ehe, natakiwa heshimu kila mtu pasina kujali lika.
Sawa.
Pengine unajua kuna ile mananilia umri wa vijana, ukifikia ujana, sawa, mkawa ni watu wa kudharauliana. Hapana. Kitu kingine mdogo wangu, sikushauri kukaa na makundi ambayo hayaeleweki, makundi mabaya, makundi ya hovyo. Huo ni wasia mzuri sana mdogo wangu. Kitu kingine, kumbuka watu, sawa. Usije ukasikiliza maneno ya watu au kushawishika kirahisi sana mdogo wangu, sawa. Nakuomba ushike sana hivi vitu.
Alafu kaka, nina swali nataka nikuulize.
Naam. Bila shaka unaweza ukaniuliza.
Tangu nimekuwa mdogo mpaka nimefikia hapa, nimeishi na wewe tu, sijawahi kuona wazazi wangu. Hivi wazazi wangu kaka wameshaenda wapi?
Ni kweli mdogo wangu, inafikia wakati unanikumbusha mbali sana. Nakumbuka mbali sana mdogo wangu. Na hilo swali ni swali ambalo linaumiza sana, linauma sana.
Hata mimi nafikia stage linaniumiza moyo wangu. Naumia sana dada. Wewe ndo furaha yangu. Lakini dada, usijali, nitakwambia miaka 13 iliyopita ulikuzaa, ulizaliwa mdogo wangu. Baada ya kuzaliwa wamekuacha ukiwa na miezi miwili. Ukiwa na miezi miwili, baba na mama ikawa ni kwamba wameniacha mimi, wamekuacha, ikawa nimekubeba mdogo wangu. Lakini kuna taarifa ambayo ilikuja, baba na mama walipata ajali, hivyo nikawa na majukumu ya kukulea mdogo wangu mpaka umefikia hapo. Ndio maana siku zote umeona nikiwa na wewe, siku zote nimeishi na wewe wawili tu. Dada, usilie, usilie dada yangu, wewe ndo furaha yangu. Unapolia unanipa machungu sana, hata mimi naumia sana. Kikubwa tu nashukuru mdogo wangu, Mungu amekutangulia mpaka hapo ulipofikia, upo salama. Japokuwa nimepitia changamoto nyingi sana mpaka kukuvusha hapo umekuwa mdogo wangu. Maisha kama unajua yalikuwa magumu sana, bado nilikuwa na wewe na kubeba, lakini bado vile vile nilikuwa naenda kupambana kwa ajili ya kupata riziki ili tupate kula mdogo wangu. Hivyo nimepitia changamoto nyingi sana, haina haja ya kulia. Kweli ndo huo, nilikuwa nimesubiri ukuekue ili nije nikwambie. Bahati nzuri umelitambua mdogo wangu hilo. Ukweli uliopo ndo huo. Nilikuficha ili nisubirie ukue, ili nipate kukuambia mdogo wangu. Kikubwa tunakwambia usikate tamaa kwenye haya maisha. Pambana, heshimu kila mtu, mdogo kwa mkubwa. Haya ni maneno ambayo nilikuwa nikiambiwa na wazazi wangu. Nikulee vizuri mdogo wangu, hata manake ndo ile ya kwamba nakwambia uweze ukajua kesho yako. Mdogo wangu, kwenye haya maisha heshimu kila mtu. Hivyo basi mimi na wewe ukweli uliopo ni kwamba hatuna wazazi, sisi ni yatima. Nimeishi kwa manyanyaso, mateso mengi, watu wamenidharau huko, maneno ya kurushiwa. Wamenidharau sana watu huko, wamenitukana, wamenikashifu, lakini yote mimi sikujali mdogo wangu, nilikaa mbali na wanafiki ili niweze tu kukulea katika maadili mema mdogo wangu ukue. Hatimaye Mungu amesaidia, Mungu si Asumani, umekuwa mdogo wangu. Ni jambo la kushukuru sana Mungu. Kikubwa tu nachokuomba mdogo wangu na nachokusihi, heshimu kila mtu, sawa? Sawa mdogo wangu. Huu ni wasia mzuri sana. Tekeleza sana maneno yangu. Manake wanadamu bana, uwezo kujua kesho. Huenda kesho mimi nikatangulia mbele za haki, au nikapatwa na jambo lolote likanikumba, nikapata matatizo. Ukiwa na maadili haya unaweza ukanisaidia dada yangu, kama mimi nilivyokusaidia mpaka umekuwa, nimekulea. Hebu imagine umeachwa ukiwa na miezi miwili mdogo wangu, miezi miwili mpaka sasa ulipofikia hapo miaka 13. Hivi unajua ni jinsi gani mtoto wa miezi miwili wanapitia changamoto wazazi kuwalea. Sembuse mimi, malezi yangu mimi kaka yako, sio malezi ya mama. Hebu imagine ni kwa jinsi gani nimepitia changamoto mpaka kukukuza, kama mama mzazi mwenyewe tu anapitia changamoto. Lakini mimi nimepambana kaka yako, nimevumilia mateso, manyanyaso ya watu, maneno ya watu mabaya, mpaka nimekukuza. Naomba nachokusihi mdogo wangu, niheshimu sana mimi kaka yako. Na hata nikija kupata tatizo usisite kunisaidia, Maanake kuna watu wabaya sana huko, nimepigizana kelele na watu wabaya wengi sana huko. Kwa ajili yako wewe tu nimekukuza, nimekulea katika maadili mema. Sishangae dada yangu ukakua ukaja kubadilika. Nakupenda sana. Najua mimi ndo furaha yako na wewe ndo furaha yangu. Maanake sina baba wala mama wala kaka, wewe ndo dada yangu, mdogo wangu. Nakupenda sana.
Na wewe pia.
Haya maisha wanadamu tunatokeaga mbali sana.
Na ulivyo
Kimelewa sage.
Na siwezi nikakuacha.
Oh no no no.
Nitakusaidia kaka yangu. Na hivyo ulivyoniambia, sina baba, sina mama, siwezi nikakuacha. Na wewe lazima nitimize ahadi yangu ulioniambia, na Mungu atakusaidia kaka yangu, utapona tu. Kaka, sitakuachaniza. Na ulivyo wewe ndo furaha yangu na mimi ndo furaha yako. Siwezi nikavumilia maneno ya watu ili nikuache wewe kaka yangu. Najua hilo hatuna wazazi, sisi ni watoto yatima, lakini Mungu atatusaidia na sisi tutaishi kwa amani. Mungu yupo, hashindwi kitu chochote. Mungu anaweza mambo yote. Nitakusaidia kakaangu na sisi tukapate kuishi kwa amani. Nakupenda sana kakaangu.
Ah, kimelewa sage. Oh no no no. Ew. Kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu zezeta, kaka yangu.